الحمد لله. الحمد لله أحاط بكل شيء خبرة أو خبرة، وجعل لكل شيء قدرا، وأسبغ على الخلائق من حفظه سترا. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة عذرا ونذرا، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه، أخلد الله لهم ذكرا وأعظم لهم أجرا، والتابعين ومن تبعهم بإحسان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Nimesimama katika Surat Yasin aya 71 na 77 na 78. A'udhu billahi minash shaitani rajim. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. Ikawa jawabu قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Naam. Awalam yara al-insan, haoni huyu binadamu, anna, ya kwamba sisi khalaqnahu, tumemuumba, min nutfa. Na kauli kama hii Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake adhamati, anamweka binadamu kwa udhaifu wake, bidhafihi, katika hali ya chini kabisa, asikae katakabar kusema maneno yastahiki kusemwa. Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Nyote mnahitajia kila kitu kwa Allah. Hata tunaomba sisi katika dua zetu, wala takilna, wala usituache hata ile tarfat ain, muda hata mfupi wa kufumba jicho na kufumbua, wa kupepesa jicho, basi usituache peke yetu ya Rabb. Hii maana antumul fuqara ila Allah, antumul fuqara ila Allah, kwa kila kitu, kwa kila sekunde, kwa kila sehemu ya wakati wa kupepesa jicho unamhitaji Allah. Nutfa tumemuumba akawa jabari na mwenye kujua kusema na kumpinga Mwenyezi Mungu na kusema na kukataa kufufuliwa, akawa khasimu mubin. Awalam yara al-insanu, hajitizami huyu binadamu, anna khalaqnahu min nutfa min ma'in mahin fa idha huwa khasimu mubin. Wa daraba lana mathalan, akatupigia mfano, wanasiya khalqahu, amesahau vipi alivyoumbwa, kuumbwa kwake, katoka ma'in mahin, katoka nutfa, akafikia stage aliyofikia na kutoa jeuri zake na kusema hivyo. Baada sisi kuwa vumbi, mafupa yaliyokwishaoza, na anapukutisha pukutisha vumbi la fupa lile lilokwishaoza likalegea likawa mchanga, anasema kwamba anaweza kutufufua tena. Hizi jeuri za kumdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasiya khalqahu min nutfa ila khasimin mubin, kutoka tone mpaka khasimu mubin, kufanya khasama mkubwa na kujua kusema bado hana haya wala haoni vibaya binadamu. Subhanallah. Ankara alba'th, anakataa kufufuliwa tena na kusimamishwa bila haki na adhabu. Tab hapa naonyesha azamatul khaliq, utukufu wake Wa qudratihi, na uwezo wake mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu anajisemea tu, ayahsabu al-insanu an yutraka suda, anafikiri binadamu ataachwa tu hivi bure bure aende afanye anavyotaka. Afaraitum kwamba nini, ana khalaqnahu abatha, tumemuumba tu bure bure aje afanye anavyotaka aondoke tu. Wa innahu ilaina la yurja'un, kwamba wao hawatarejeshwa kwetu. La, wallahi watarejeshwa na watahesabiwa na watiwe motoni. Ayahsabu linsanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min mani, sio yote manii, bali nutfa tu, tone moja tu ikatoka sperm yule mdudu hayawan manawi, akaenda akasababisha ikawa ndo sababu ya kuwa binadamu baada ya kuchanganyika na maji mwanamke. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq, ma'in dafiq yenye kuchupa chupa, yakhruju min baini sulbi wat-taraib wa innahu ala raj'ihi laqadir, kwa kumrejesha kwetu tunaweza kama tulivyomuumba. Na ikiwa kuumbwa mwanzo min al-adam, kutokuwa na chochote, kwa hivyo i'adati al-khalq, kurejesha tena, kuumbwa tena, min ma huwa mawjud min al-ijad, kutokana na vitu vilivyokuwepo in existence, inakuwa ashal bikathir. I'adatu al-khalq, kurejesha tena kuumbwa kwa binadamu, ashal bikathir, ni wepesi sana kwa kitu kilichokuwepo kuliko nini? Kuliko min ijadi min al-adam, kumuumba kwa kuwa hakuna kitu kwanza, from nothing, from la shay, akaumbwa. Nasema siku zote ukienda siku zile kokoni utakuta bodi limekaa, au kuna zile bodi limekaa miaka limetupwa, alafu ghafla ile imefufuliwa gari imeisha tena, hamna kitu, bodi tupo. Basi watu wanatia kila kitu, si bodi lipo, lilikuwa kwa mwanzo, si lishakufa gari, hawalifufui tena. Baada ya mwezi utashtukia limeungwa kila kitu, magurudumu, mapaipu gani, mataa, kila kitu, hiyo gari inakwenda barabarani. Binadamu anamuona kwa jicho la binadamu, la jicho la udhaifu la chenye kuumbwa, anaona kwamba hili jepesi kuliko Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu hilo si chochote si lolote, la kuanzisha mwanzo wala mwisho. Vipimo vyetu vya kibinadamu kwa mujibu wa akili zetu na kudra zetu. Ama Mwenyezi Mungu kudra yake ikiwa kuanzisha tena au kwanza mwanzo au kurejeshwa tena, kwake yeye kila kitu kwake ni wepesi tu, kun fayakun. Kwa hivyo usimtie katika mizani ya kupima nini kudra zetu sisi za wenye kuumbwa kwa muumbaji, abadan, kudra yake tofauti kabisa. Kwa hivyo binisbati lillah lilladhi yafalu bikun fayakun, kwake yeye si muhimu masala kwamba hii nyepesi zaidi kuliko hii, kuumbwa tena ni wepesi kuliko mara mwanzo kwa kuumbwa. La, wallahi, kwa Mwenyezi Mungu theory kama hii law kama hii ma yantabiq, inapplicable kwake, haiwezekani. Subhanallah, subhanaka allahumma bihamdik, subhanaka allahumma bihamdika ya Rabb. Kwa hivyo utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kwamba binadamu na jeuri zake khasimu mubin, kama alivyofanya nani Ubay ibn Khalaf. Idha kana huwa Ubay ibn Khalaf, kama vilivyokuja riwayat katika hadithi, au ikiwa Al-As ibn Wa'il kama ilivyokuja katika hadithi, au fihima, kwa wote wawili. Hiyo ni sababu ya nuzul hizi aya, lakini fahiya ammatun, hii ni amma, ni general kwa kila mtu, likulli man yunkiru alba'th wanushur walhashr, kwa kila anayepinga kufufuliwa. Hii ni kama wanavyosema Arabu, anasema alibra biumumi al-lafdh la bikhususi as-sabab, alibra biumumi al-lafdh la bikhusus as-sabab, yani sio kwa sababu fulani basi ndio imekuja, la, lafdhi ni amma kwa kila mtu, kwa kila karne mpaka kiamu saa, isipokuwa tu ilikuwa kwa sababu ya nuzuli kwa fulani fulani, na kwa hivyo kila anayefanya kama vile anaingia katika listi hiyo. Kwa hivyo binadamu anatosha akitizama walichomzunguka Bali akijitazama nafsi yake, akipiga jicho akatazama juu fil afaq, alafu rahmukallah, anaambiwa sanurihim ayatuna, sanurihim ayatuna fil afaq wa fi anfusihim. Mwenyezi Mungu subhanallah, katika i'adati al-khalq kama alivyoeleza, na ukitazama juzu amma yatanawal kathiri min hadhihi al-umur, yani mambo mengi yanazungumzwa kianzia amma yatasalun ani naba al-azim alladhi hum fihi mukhtalifun, wanakaa kiulizana kuhusu naba adhim. Naba ni habari iliyokuwa muhimu, al-khabar ni habari ya desturi, lakini naba ni jambo shako muhimu zaidi. Al-anba akhbar akhbar muhimu yani ani naba al-azim, halafu akaongeza azamati an-naba al-azim اللي huwa kufufuliwa, alladhi hum fihi mukhtalifun, la kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Imerejiwa mara mbili kwamba wataona wachifike wakati huu. Halafu anatoa mifano karibu 9 kumfahamisha binadamu haya yote haya ukilinganisha na kufufuliwa tena ni jambo jepesi. Alam naj'al al-ardha mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Mambo 9 yote haya yote hayajawa dalili ya uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Kama dalili basi, inna yawmal fasli kana miqat, siku ya kutengua mchele na chua imewekewa wakati wake. Siku ya kutengua mtu wa peponi na motoni imewekewa wakati wake. Inna yawmal fasli kana miqat. Alafu tena anaelezea yawma yunfakhu fi sur, tupopigwa baragumu, fatatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi mbio tena. Katika mwanzo tumeona pale sayhatan wahida fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Subhanallah, fa inma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Hapo hapo wako nini? Wameshafika kwenye uwanja wa mahshar. Subhanallah. Na dalili chungu zima katika nini, amma katika Naziat, katika Abasa, katika sura hizi zote zinaelezea kufufuliwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Alipoanza katika sura Naziat, antum ashaddu khalqan am as-sama, nyinyi mna ukubwa gani mbele ya mbingu? Banaha rafa samkaha fasawa, uzito wake wote na ukubwa wake ameuinua juu kabisa. Wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha, aleta usiku wake akaleta mchana wake. Wal ardha baadaye baada dhalika dahaha, dahaha min akhraja minha ma'aha wa mar'aha, ametoa maji yake na malisho yake. Waljibala arsaha, na akathibitisha majabali antamida bikum, sijeka mkayumba yumba na ardhi ikawa haijatulia. Yote kafanya kuthibitisha yote. Waljibala autada, yote haya mataa lakum wa lian'amikum. Lakini hapo hapo inaanza chuma, fa idha jaat at-tammatu al-kubra, hapo tena ndo pale yote baada ya kueleza uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tupokuja hii mjue mkubali na muhimu. Kwa hivyo binadamu kwa nini kwa khasimu mubin? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema yahsabu insanu an yutraka suda, ataachwa tu hivi hivi, lazima aogope yaumul qiyama katika wahid katika nini ahad nini nguzo za iman, al-iman bil yawm al-akhir, kwa sababu tuposimamishwa na adhabu utafanya nini wewe? Utasema nini bil yawm al-akhir? Kwa hivyo na kwa hivyo kubali qadar. Kwa hivyo masala ya kwamba binadamu yahsabu insanu yatrak suda, alam yakun nutfatan min maniyin yumna, hajawa nutfa tone tu ya manii ambayo yumna inatolewa. Thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa, alipokuwa alaqa katika stage ya alaqa, fakhalaqa akaumba, fasawa akamtengezea kila kitu, kwamba akamjalia faja'ala minhu zawjain dhakara wal untha. Wakati wa alaqa pale pale fasawa akatengeneza akamjalia dhakara wa untha kutoka stage ile, stage ya alaqa. Na nini maana yake alaqa? Alaqa yataallaqu bi shay, anajitundika. Kama alaqa tunasema nini? Henga ile utatundikia kanzu, utatundikia shati, au sio? Alaqa yataallaq. Anasema katika muda wa wiki za mwanzo utaona baada ya kisha kukusanyika baina sperm na nini na yai la mwanamke likafanya nini zygote, ikawa sasa inaanza germination, takhsib, ili nini aanze kuwa binadamu. Basi ile kile kipande cha alaqa Kidamu kilichokaukia kaukia kinakuja kinakaa katika ukuta, inaning'inia kama mtu katika ukuta kaweka mikono yake kaning'inia kaganda kwenye ukuta, anaogopa asianguke chini. Kadhalika alaqa, stage ile ananing'inia katika rahim, ukuta wa rahim, tumbo la uzazi, rahim al-um, womb, in mother's womb, womb, ba sakit kimya, silent b, Kwa hivyo silent b, womb, mother's womb, rahim al-um yataallaq alivyokuwa yani na mmoja katika maulama wakubwa mambo ya science haya, ilipokuja akanazungumzia habari ya majina yaliyotumika katika Qur'ani, min turabi thumma nutfa thumma alaqa thumma mudgha mukhallaqa ghair mukhallaqa, halafu kisha anakuja binaya takwini al-insan kamil. Alipokuwa anazungumzia haya, kuna mmoja katika maprofesa wakubwa wa embryology in Canada anaitwa Keith Moore. Kwa hiyo Keith Moore anasema sisi tunakaa tunatafuta majina ya magumu magumu ya kuelezea stage baada ya stage za development of an embryo, kukua kwa embryo katika tumbo la mama. Tunatafuta stage na stage, tuipe jina gani baada ya wiki 3, tuipe jina gani baada ya wiki 5, tuipe jina gani baada ya wiki 7. Halafu inakuja nini, Qur'ani inatuelezea stage wa stage kwa mujibu wa maana ya jina. Alaqa yataallaqu ala rahim, ala jidari rahim, yani inajitundika katika ukuta. Mudgha shay mumadagh, yani au mumdagh bimaana ni chud iliyotafuna tafunwa kwa meno, kipande cha nyama au kama ubani tunasema iliyofanya ni segments hivi kama shape ya meno, au sio? Basi na vile vile stage ya mudgha inakuwa vile. Halafu mukhallaqa ghair mukhallaqa, pale kuumbika kwa organs binadamu inakuja stage ile. Na tamu hii anapoingia tu nani ajulikane mwanamke au mwanamume, fakhalaka fasawa, akatengeneza pale faja'ala minhu azawjaini, akajalia hapo nini mwanamke dhakara na untha, dhakara untha. Ikiwa yote anaweza kufanya Mwenyezi Mungu, alaysa dhalika biqadir, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta? Bala, sema lazima sema bala. Naam, inapokuwa sighati nafi alaysa, lazima useme bala. Naam, usiseme naam utakufuru. Sema bala, bala huwa qadir ala yuhyi almauta. Kwa hivyo binadamu kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba kutokana na udhaifu wake amekuwa khasimun mubin, mwenye uhasama na kupinga kufufuliwa kwake, na ilhali Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake atueleze katika hadithi, anasema kullu la anasema nini, ma min maulud, hakuna yote mwenye kuzaliwa, ma min maulud, ma min mauludin yuladu illa ala alfitra. Alfitra maana nini? Ya kuweza kujua hili kheri na hili shari. Kaumbwa kimaumbile ya kujua lipi baya na lipi jema. Mauludun ala fitra, yani ala alislam. Yeyote anayezaliwa anazaliwa kama ni Islam. Taathira ya wazee ndio ikasababisha akaingia katika mila yoyote ya upotofu au mila sahihi. Anasema alafu katika hadithi hii, almilla huwa millatu alislam. Anasema ma min mauludin yuladu illa ala alfitra fa abawahu, wazee wake wawili wanakuwa sababu wa kuwapotosha. Fa abawahu yuhawidanihi, wafanya kawa Yahudi au yunasirani au akawa Nasara, alhamdulillah, au yumajisanihi, akamfanya katika dini ya kimajusi ya kuabudu moto, Farisi. Na hii kutokana na tarbia tu katika malezi. Kwa hivyo anazaliwa kimaumbile, anajua this is good, this is wrong, this is bad, he right, he wrong. Kutokana basi alikuwa anahitajia maa nini bayan, afahamishwe. Akaja Mtume, ikaja kitabu, akaelekezwa yote, na akili inakubali kila kinachosema. Kwa hivyo lazima akubali. Lakini wamekuja Wapotezi wenye kupoteza watu na kuwadanganya watu, hasa katika mwanzo wa karne ya 20 hizi na mwisho wa karne ya 19, kama kina Charles Darwin hawa naturalist. Huyu kazaliwa mwaka 1809. Charles Darwin na maprinciple zake katika science of evolution, kwamba binadamu kila kiumbe kinakuwa kina tatawar, kina develop, kinakuwa kama sisi binadamu asili yetu tulikuwa kima, binadamu alikuwa kima. Sasa na binadamu wengine hawajaendelea tu kwa kima bado wameishia basi. Yaani leo tushapita kutoka umri wa mtu miaka 60, 70, 80 hajamuona binadamu mmoja kwa kima, au sio? Mbona haiendelei basi? Hiyo imesita mpaka baada fulani imesita. Na kwa nini isite? Wabaki kima kima binadamu binadamu? La wallahi. Halikubali, akili haikubali. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Hivi ndio alivyotufundisha Mtume sasa. Nyote kutokana na Adam na Adam kutokana na udongo. Kwa hivyo science of evolution yao, Kwa hivyo na wakaleta madhehebu zao na dini zao za atheism, kutokuamini Mungu. Leo ukitizama wana alama zao za dini yao wanaita atomic world. World ni kama nini? Mzunguko wa duara maduara chungu zima, kama element yote ukizama mfano carbon au nini, kama ina 6 electrons. Kwa hivyo nucleus ndani na electrons zinazunguka katika orbit nje, zile orbit zile na za electrons za nje. Kwa hivyo ile ndio alama yao, yani atheism. Hawa ma atheists wasioamini Mungu, mulhidin hawa wana wakiongozwa na Darwin. Darwin ndio kwa akasema haya yote yamekuja tatawur bil musadafa, kwa sulfa tu. Kukua kwa binadamu inakuja kwa sulfa, hakuna kwamba Mungu yuko Mungu au Mungu ameumba. Kwa hivyo haya yote haya wanayakataa kwa sababu nini? Kwa sababu wanatumia akili yao ya kisayansi. Wanasema sayansi inapeleka kwenye nini? Kwenye kuamini kwamba kila kitu kimekuja sulfa, hakuna Mungu aliyeumba. Astaghfirullah. Na ukitizama kwamba Mwenyezi Mungu amempa akili zaidi binadamu, lakini kila anapopewa akili na uvumbuzi wanapovumbua wanazidi kupotea kwa kufata matamanio yao na kufata nini shetani anavyoelekeza. Katika hii modern time, wakati wetu sisi, zimetoka majmua min alulama almulhidin wengi, maatheists wengi wamezuka, akiwa ndo kiongozi wao Charles Darwin huyu, ambao wao wamesema nini? Nasema binadamu amekuja kwa amaliyat tatawur bilmusadafa. Amaliyat ni atatawur, kukua kwa development bilmusadafa, kwa sulfa. Kuna kitu sulfa. Hivi vyote vitu vya kwa sulfa, hebu niambie, mwezi na jua na nyota na zote zingekwenda katika kullu fi falakin yasbahun, wenyewe zisigongane, isipoteze spidi, isiharibike, isianguke, isifanye chochote, isitokee mlipuko, kila kitu kinakwenda kwa usalama na kwa amani, kwa hisabu kubwa kabisa. Hiyo sulfa pia yote. Kwa hivyo akili haikubali. Mwenyezi Mungu ametuumbia kila kitu kwa ajili ya sisi tupate faida, lakini lilasaf akili za kila anopata mtu ilmu akaendekeza matamanio yao, wakenda wakapoteza yote hapo. Kwa hivyo maulama western scientists na maulama wameshika nadharia tatawur, theory of evolution, wameikamata kama kwamba ndio nini, ndio asas, ndio msingi wa madai yao, kwa kuelezea dhawahir alkaunia, ulimwengu wote dhahiri yake asili yake ni nini. Na kwa hivyo na shetani akipiga ngoma na kuwapoteza. Na haya malengo ukitazama kwa kusema kwamba ulimwengu wote umepatikana kwa sulfa, hakuna ilahun lilkaun, hakuna Mungu kwamba aliumba universe yote ulimwengu huu. Taala Allah an dhalika uluwan kabira. Inshallah Mwenyezi Mungu yuko mbali na yote haya. Naam. Kwa hivyo Kutokana na msingi huu wameweka makawanini chungu zima, kanuni zao, principles zao za kibinadamu, kwa mujibu wa jitihada yao na kwa mujibu wa maslaha yao wanayotaka. Waka hivyo haya yakasababisha kuhalalisha mambo mengi, kuhalalisha mambo ya zina, shudhudhi aljinsi, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume na mengi haya. Wabahu, wamewachia kwamba kila kitu, sasa msiogope, hakuna akhera, hakuna chochote huko. Wamehalalisha mambo ya kamari, wamehalalisha kila maovu, kuendekeza matamanio yao. Kwa nini? Kwa kuweka mbele kwamba hakuna yaumul akhir, nguzo ilikuwa muhimu katika sita arkan, sita nini, arkan al-iman, al-iman bil yawm al-akhir, kusimamishwa mbele ya Allah. Utasema nini wewe uki cancel katika akili yako? Hakuna kufufuliwa. Ikiwa hakuna kufufuliwa, fanya utakavyo. Fanya utakavyo. Tumeletwa ulimwengu kwa kuja kufanya utakavyo? La, abadan. Kwa hivyo hii yote kwa ajili ya kupiga vita principles za Kiislamu ili zisiendelee. Kwa hivyo haya yamesababisha maradhi mengi, maradhi ya AIDS, maradhi ya kula manguruwe na nini, yamesababisha maradhi swine flu na mengi mengineyo yote kutokana na VDs, venereal disease, magonjwa yani gono sio, na mengi mengineyo yamefuatia kwa kuto kufuata sheria za Mwenyezi Mungu za watu kuishi na wake zao. Zamani hatukusikia maradhi hayo yote haya, basi karne mbili zilizopita ndio mambo yote haya, balaa zote zimeinuka. Naam. Kwa hivyo katika kuelezea masala ya binadamu kaumbwa kwa, yani unasema fitra yake, kaumbwa ala fitra, kaumbwa kimaumbile ya kujua hii haki na hii batil. Tayib, tukiendelea wadharaba lana mathala wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, ataihuisha yule ambaye alianzisha mara mwanzo. Wa huwa bikulli shay'in alim. Hapa tukitizama masala kwamba wa huwa, yeye Allah, bikulli shay'in, kwa kila kitu, katanguliza bikulli shay, hajasema alimun bikulli shay, mwenye kujua kila kitu, la, kakuanzia bikulli shay'in, kwa kila kitu kifikiriwe, yeye alimu kwa ile jambo lolote unalofikiria. Kwa nini kaumba? Wa alimu, anajua. Astaghfirullah, astaghfirullah, bikulli khalqin, shukran, bikulli khalqin, huwa khalq, kila kilichoumbwa, wa huwa shay wallahu huwa alwahid alahad, azim alwahid alahad, jazakallah khair. Wa huwa bikulli khalqin, kwa hiyo bikulli khalqin bimaana bikulli shay, kila kilichoumbwa, makhluqat, bikulli khalqin, yani nini? Anajua huyu binadamu nitamleta, na kabla kumleta nitamtengezea kila kitu, mazingira yake yawe mazuri. Ikiwa katika ardhi anaoishi nitamjengea ardhi, wal ardha ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha, yote anahitajia binadamu. Kwa hivyo katengeneza jabali, katengeneza maji yake, miti yake, kila kitu, malisho kwa ajili ya wanyama, kila kitu, katengeneza milima nani kwa ajili ya kuthibitisha ardhi, akaleta maji na katia samaki na ndege na wanyama na yote haya na hewa na kila kitu, kila kitu kamtengenezea. Na kutengezea hewa wewe unayohitajia kuvuta pumzi toka uko tumboni mwa mamako, ukitoka tu unaanza kuchukua, utakuta hewa yako na kusubiri nje ya tumbo la mama unavuta mpaka siku ya dakika ya mwisho ya kurejesha namba. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah. Arzuqna husnul khatima alqabul ya rabbil alamin. Kwa hivyo bikulli shay'in, kwa kila kitu, bikulli khalqin, kwa kila alichokiumba. Kaumba mwezi. Unajua mkiondoka na mwezi hapa itakuwa nini? Akaumba jua. Unajua ukiondokewa na jua hapa kutakuwa na maisha tena? Hakuna maisha. Hakuna maisha. Hakuna maisha. Ardhi akifanyeni kama nini, udongo, matope, ukiingia unazama, utaishi vipi? Hebu niambie. Hebu niambie. Haya, bila bahari wewe unaweza kuishi hivi sasa? Sema kweli yako.
Sisi tunaambiwa sasa katika vyakula vizuri kuliko vyote si nyama ng'ombe, si nyama mbuzi, si kuku, samaki peke yake, au sio? Number one. Kwa hivyo ukitizama Mwenyezi Mungu ametuumbia vitu ambavyo tunavihitajia, kila kitu tunakihitajia. Ikiwa unajua vipi tunahitajia, hujui. Ikiwa kichwa chako unapeleka chini usiinue ukatazama nyota zina faida gani, na mwezi una faida gani, na jua na faida gani, na hewa atmosphere iliyoko jua unahitajia wewe ionosphere, sijui ionosphere, hizo sphere zote tatu, tabaka tatu za air, za nini, za air, za hewa, za atmosphere yetu, kila moja na umuhimu wake katika dunia. Na unategemea tabaka ozone ile kuzuia jua kali isije kupiga kichwani kaunguza kila kitu. Inapunguza nguvu za rays, sun rays. Jua kwamba iko 93 million miles huko au 150 million kilometers, lakini jua lake miale yake jinsi kwa mkali inavunjwa vunjwa na tabaka ya ozone layer iliyoko juu kwa kuzuia hata ikifika na tena rays zake zinapinda pinda mpaka zikafika katika ardhi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kakutengezea kila kitu, kakutengezea mwili wako binadamu, bikuli shay, bikuli khalqin, kila alichokiumba anakijua. Wewe unahitajia partner wako, unahitajia vyakula kakuwekea miti, unahitajia maji. Hebu niambie, bila maji, waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, kila kitu hai maji. Na tumbo lako limejaa damu tupu, 90 ngapi percent damu nani maji basi. Kwa hivyo ukitizama kauli hii si ndogo kapita tu, na yeye kwa kila alichokiumba anakijua. La, anakijua vipi? Jaribu kwenda deep kutizama. Bikulli khalqin alim, anakijua nini mahitaji yake na kitu gani kitakuwa kizuri kwake, na akatutengezea vitu vizuri. Leo watu wamesema ukila sijui kitu gani kitakuletea madhara gani, ukila kitu gani madhara. Alafu baadaye wanageuka tu. Zamani nasikia ukila avocado bwana, mna makolesteroli mingi inaweza kusababisha unene, kusababisha nini. Baadaye akasema katika best cholesterol zilizokuweko hakuna kama avocado. Nini maparachichi, au sio? Hala, leo kishageuka binadamu. Leo utakwenda, leo utasikia mengi, haiwezi kwa yote ni uongo. Katika kitunguu saumu ina faida kadha kadha kadha, kushusha pressure sijui nini. Katika tangawizi kuna faida kadha kadha kadha, au sio? Katika manjano turmeric powder hii ina faida yake kadha kadha kadha. Katika vitu chungu zima, Mwenyezi Mungu hajaumba bure, kaumba kwa ilmu kubwa kwamba wewe unavitajia vitu hivi. Jua kama Bani Israeli wamesema wataki nini manna wa salwa, tunataka ni min qisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Mnataka mnawacha iliokuwa kheri, mnataka iliokuwa kheri. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu akajalia baraka vitu hivi, wa baraka fiha, wa baraka ni katika aqwatiha, vyakula ambavyo watu kula binadamu, yote kwa maslaha binadamu. Asiseme mtu kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu akakitia ila akasema hiyo ni mbaya. Leo tunasema nyama ya ng'ombe nzuri, usile, si mbaya, au sio? Kwa nini? Kwa sababu unapokula excessively, kwa wingi zaidi kuliko inavyotakikana, unapokula kwa wingi kuliko inavyotakikana lazima itasababisha maradhi, au sio? Kwani Mwenyezi Mungu sikasema wakulu washrabu la tusrifu, kuleni na mnywe lakini msifanye israfu. Hebu niambie moja katika vitu wewe, nyama ng'ombe, vingine hebu nitaje. Kuna nini? Nyama mbuzi, kuna kuku, kuna nini? Kuna samaki, kuna dagaa, kuna nini, kuna nini, au sio? Halafu njoo katika mboga mboga, kuna mboga, kuna maharage, kuna kunde, kuna njegere, kuna nini, kuna nini, au sio? Si vyote vitoweo. Hebu vipange vitoweo mbele yako, list yako, halafu niambie ukila nyama ng'ombe leo utakula nini tena? Ukiwa unakula moja baada ya moja ukaipa haki yake, utakula nini nyama tena? Utakula wiki nzima mara tano au sita, au sio? Ukitizama kupandishwa bei na kushusha binadamu kazi yake. Binadamu naye ana role katika nini? Katika kufanya uharibifu na kutia nini tabu kwa binadamu wenziwe. Kwa hivyo ukitizama kila kitu, wakulu washrabu tusrifu, asije mtu akasema nyama ng'ombe na madhara kadha. Yaani unamtia ila Mwenyezi Mungu hajui kumba akatuletea vitu kwa kutukutia nini. Sasa iko wapi rehema Mwenyezi Mungu ikiwa ni hivyo, eh? Huwezi kutia ila katika chakula chochote, ila utizame, kama hujui sema hujui.
Lakini study yako ukatafuta facts ukapata kidogo ukaeleza khalas, you rise into conclusion kwamba hichi kibaya kwa la, wallahi kula nyama kidogo ng'ombe hutopata kula tena baada ya siku 20. Kula tena tena kidogo. Zamani tunakumbuka tulipokuwa wadogo hapa na family kubwa, nyama kilo kasorobo ratili, nusu ratili kasorobo au ratili, watu 20 tulikuwa tunakula. Kila mmoja shagawa vipande viwili vya nyama, wanakula na furahi. Hakusababishi maradhi. Lakini leo mtu watu watatu watakula kilo nzima. Au kila siku mishkaki mishkaki anakwenda kusimama. Kwa nini? Israfu ndo sababu, lakini usiseme kwamba ina ila, sio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alichokiumba kikiumba kitu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maslaha yetu. Wa huwa bikulli khalqin alim. Taibu, wewe usile nyama sana ng'ombe, kunywa maziwa yake kwa kiasi, na maziwa watoto sina inafaa, sio? Kwa hivyo usimtie ila. Leo hapo utakuta nini masala debate baina nini, kuwa vegetarian bora au kuwa mla nyama eh? Kwa hivyo uwe herbivorous au carnivorous. Herbivorous ni watu wenye kula herbs na nini vya majani majani na nini kama mbuzi na nani, au herbivorous animals walaji nini akilati nini khudrawat, wanakula nini vitu vyenye kuoteshwa. Na carnivorous nini akilati luhum, akina simba na chui na paka na nani hawa, na hata ukitazama meno yao yamewachwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa wear and tear, kata nyama, vuta huku na nini, ukizuia kwa miguu, namna gani nyama anapokula simba au chui au hata namna gani style wanaona. Wewe mtupie paka mwiba utazama anapopata furuga furuga. Subhanallah. Sasa wewe binadamu umepewa nini? Umepewa meno kama simba kula nyama tu, au umepewa kama ng'ombe au kama mbuzi kula majani tu, kutafuna mbuzi kama anavyotikisa nini? Juzi nimerushiwa picha dagaa sardini kawekewa sahani tele, alafu mbuzi anakula mtafuna, alafu akishamaliza anachukua pili. So akasema hey, hata mbuzi anakula nini samaki siku hizi? Ndio hawa herbivorous wanajua nini? Wa mboga nini? Majani majani, lakini subhanallah wengine wanakula hivi hivi na hivi. Wewe binadamu ukitizama Mwenyezi Mungu amemuumba mnyama kwa mujibu wa nini? Kwa meno yake. Unajua simba huyu mla nyama, chui huyu mla nyama. Meno yao magumu, makucha yao magumu kwa ajili ya kuzuia na kurarua rarua, au sio? Sababu wewe binadamu umepewa meno yako kama ya mbuzi na ng'ombe, au umepewa kama simba? Niambie. Umepewa haya na haya ya kula majani magego haya makubwa, molars na premolars, Umepewa incisors ya meno ya mbele ya kuchana na kurarua nyama, kamata vuta kidogo alafu tafune kwa huku, subhanallah, ili ule majani na ule nyama yote mawili, subhanallah. Na hii katika jumla ya kumkirimu binadamu, halafu anakuwa khasimu bin Mwenyezi Mungu bikulli khalqin alim, wa huwa bikulli khalqin alim. Mwenyezi Mungu kwa kila aliloliumba analijua. Nadhani leo nilikuwa nataka niingie hata katika aya hii, alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun, lakini bora tuiache siku yake peke yake insha Allah. Nasimama katika aya ya 79, kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Mwambie Muhammad huyo, ikiwa Al-As ibn Wa'il au ikiwa Ubay ibn Khalaf, mwambie kwamba yuhyiha, atahuisha alladhi ansha'aha awwala marra, yule aliyetengeneza mara mwanzo ndio atakayehuisha, na anajua kila kitu anachokifanya. Kwa hivyo aya 79 nafikiri imefahamika vizuri. Kul yuhyi alladhi ansha'a awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, mwenye ilmu, mwenye kujua kila kitu, mjuzi wa kila alichokiumba. Kila alichokiumba kakiumba kwa munasib, hakiwezi kuwa bora kuliko vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu abadan. Usitie lako ukatia ila kwa jambo. Na mimi wasikia watu sana wanasema, siku hii siku si nzuri, Jumane si siku nzuri ya kufanya harusi, siku nzuri ya kufanya jambo. Ni kwa nini siku na nuksi? Wewe binadamu unaitia nuksi nyuma siku aliyoumba Mwenyezi Mungu. Una ujuzi gani au kufahamu gani hata ukatia nuksi siku ile? Na ilhali Mwenyezi Mungu mwenyewe ameziumba ayamillahi, hizi siku za Allah. Kwa hivyo mtu atahadhari katika kusema. Nawaambia hawa watu ambao shoto wakatizamie Wakafanya harusi siku fulani, wangoje mpaka mwezi ufike, alafu baadaye wakasema, alafu ndo wanapanga kwa tufanye lazima iwe kabla alfajiri au iwe baada alfajiri au saa kadha kadha, kwa ikiwa kwa sababu zozote isiyo kwa kutawakal ala Allah na kwamba Mwenyezi Mungu atie baraka kwa wakati wote, akatia ila wakati fulani lazima ifanye wakati fulani, kwa sababu kama bwana nakuja watu muarifina wana nani hao wanasema kadha almunajimin, ndio kwamba ushirikina haya mambo ya ushirikina haya. Fanya wakati wote, ikiwa harusi ikiwa nini, wala usitie ila, wala usingojee jua nini mwezi uko, sio unangoja mpaka mwezi nini si uandame, sio halafu ndo wanaamua harusi siku fulani, hawatoi kabla. Ala, sababu mwezi kaandama inaambia nini? Allahu a'lam, mimi sijui, lakini jambo hilo ni shirki au shirki, inaingia katika mambo ya shirki. Ikiwa una believe jambo lolote, wacha kila kitu cha Mwenyezi Mungu kama alivyoumba, wa huwa bikulli khalqin alim. Subhanallah. Nafikiri kwa leo inatosha hapa tulipofika. Wallahu a'lam. Tamam, hadha wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.